Wa matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Agosti mwaka 2020 yameongezeka kwa asilimia 1.8.
Akiwasilisha takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto, mtakwimu kutoka kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Ramla Hassan Pandu, ameeleza kuwa kati ya makosa hayo asilimia 90.5 walikuwa ni watoto, ambapo asilimia 9.5 ni wanawake.
Kubaka, jumla ya matukio kwa mwezi wa Julai mwaka 2020 59, mwezi wa Agosti mwaka 2020 47, matukio 12 yamepungua ya kubaka. Matukio ya kulawiti mwezi wa Julai mwaka 2020 ni 14, Agosti mwaka 2020 8, matukio ya kulawiti 6 yamepungua.
Afisa takwimu kutoka Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Khadija Abdallah, amesema bado kuna ushirikiano mdogo kwa baadhi ya vyombo vya sheria, jambo linaloonekana kurejesha nyuma juhudi za serikali katika kufikia malengo ya kuondosha kabisa vitendo hivyo nchini.
Tumeona kwamba matukio ni 116. Lakini tukija zilizo chini ya upelelezi ni 109. Japo kwamba hii ni mwezi, lakini mara nyingi inakuwa ni hivyo kwamba zilizo chini ya upelelezi zinakuwa ni nyingi zaidi kuliko zile ambazo zinafika katika hatua nyingine mpaka kufikia mahakamani.
Mkuu wa kitengo cha uhalifu makao makuu ya polisi Zanzibar, Hamisi Mwinyi Bakari, ameiomba jamii kuwa karibu na watoto wao ili kuwaepusha na majanga hayo ya udhalilishaji.
Wazee waangalie watoto, marafiki zao, watu gani washirika wao wa karibu, kwa sababu humu katika mahusiano na vijana wenzao ndio kunapotokea mambo haya.
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.